Ibenge ana asili ya kuwachota na alichokizungumza ni ukweli pia. Ile kauli angezungumza kwenye mechi ya Simba eti kwamba ndo timu bora Tanzania, Ibenge angesema vile, alafu akaja akatupangia kile kikosi, mwe ningemchukia. Lakini Ibenge ameongea kauli ambayo iliyopo kwa sasa. Yanga ndio timu bora Tanzania, na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sasa anatakiwa kukifanya Ibenge asilete masiara, atakula wiki kule. Akileta utani akawapangia under 20 tena Yanga atakula wiki. Yanga Pacome hawezi kukabwa na Lameck Lawi yule. Ah we, subutu. Aweke mabeki.
Lameck Lawi kamzuia Mpanzu ujue.
Hawezi kumzuia Pacome.
Kamzuia Hawa.
Hawezi kumzuia Max.
Kamzuia Jonathan Sowah.
Hawezi kumzuia Allan Okello. Hawezi kumzuia Depu. Kaka, nisikilize nikwambie, Yanga ana wachezaji wengi wenye profile kubwa, wenye quality kubwa. Sasa Ibenge usikuleta yale masiara kwa kuwa tayari mwenyewe ashakili. Ina maana kwanza Yanga atamheshimu. Kwa kama atamheshimu, hawezi kumpangia under 20. Na mimi natamani Azam itimie, Yanga itimie, tuone burudani.
Ipigwe mbungi.
Pigwe mbungi kwa sababu pale kuna waheshimiwa wako pale. Sasa wewe rais wa Zanzibar yuko pale uwanjani afu mpangia under 20 itakuwaje? Haipendezi. Waweke kikosi iwe full full. Watu waone quality ya AFCON.
Nataka kina Feitoto kina nani?
Tuione AFCON imehamia Zanzibar. Tuone burudani, tuone vidali, tuone mabackline wenye quality, tuone mpira mzuri. Akileta dharau atakula saba.
Lakini watu wengine wameenda mbali kusema kwamba pengine labda hii kauli ya kusema kwamba Yanga ndio timu nzuri ni kama ukiangalia kwenye renki za CAF Simba iko juu kuliko Yanga, kwa hiyo atakuwa aseme yani Simba pengine ndio bora zaidi.
Yeye amesema timu nzuri Na bora ni Yanga.
Na bora.
Zile ranking kama zingekuwa zinatoka kila msimu, Simba tungekuwa chini sana. Unajua ile historia ambayo wametengeneza kina Luis Miquissone, akina Rally Bwalya, akina Kagera, akina Chama, zile point walizozikusanya kwa misimu minne zilikuwa ni pointi ambazo tunavimba nazo mpaka leo. Lakini angalia, je, Simba ile ya misimu minne iliyopita ndio Simba hii? Zile alama za misimu minne ndio tuna flow nazo sasa hivi, kwa sababu vilabu vingi vinajitafuta. Umeelewa? Lakini kama isingekuwa zile pointi za misimu minne, sasa leo tuna hali mbaya. Ibenge ameongea ukweli, kwa sasa Yanga ndo bora. Na hata Ibenge akifungwa na Yanga hawezi kushangaa kwa sababu amefungwa na timu bora. Na kesho hamna njia yoyote ya kumzuia Yanga asichukue kile kikombe cha Mapinduzi.
Mpira umchome.
Mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Kipindi inapangwa mechi ya Azam, mimi niliwaambia Azam anashinda, nikampigia na babu Azam na Simba ile mechi. Babu akaniambia kuna goli mbili. Kwa sababu gani? Licha ya utabiri wa babu kuna qualities. Unaangalia mchezaji mmoja mmoja, unaangalia team combination, huoni Simba. Kwa hiyo ukiangalia hichi kitu Yanga kipo, Yanga watakufunga kitimu combination, watakufunga individual, mchezaji mmoja mmoja qualities yake. Utafungwa hata kisaikolojia, utafungwa na mbinu za mwalimu. Sasa una mbinu gani sasa pale Ibenge na Pedro pale? Patamu. Lakini kitakachoamua ni quality tu ya wachezaji wa Yanga. Yeah.
Sawa bana. Vitu vingine ambavyo vinaendelea hivi sasa nadhani unafahamu tu kwenye dirisha dogo la usajili. Mambo yameanza kuwaka. Nasikia kwenu bana mwalimu anataka wachezaji wapya watano.
Sasa huyu kocha naye asije akatuvuruga. Hao wachezaji watano wanatoka wapi wa kigeni?
Sasa bosi yupo mzee.
Sio shida kuwa bosi. Haya, hao watano waingie, watano watoke. Hiyo hela tunayo?
Hamna kusaja.
Hiyo hela haipo.
Club namba 5 kwa ubora Afrika.
Haipo hiyo.
Bilionea namba 1 kwa vijana.
Mimi nasemaje, wakisajiliwa wachezaji watano wa kigeni, mimi kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, njoo napanga ukate. Vidole vitatu hivi hapa ukwangue Simba.
Yaani hamna huo mpunga au?
Wachezaji watano wa kigeni alafu waache watano. Kwenye hao wa kigeni waliosajiliwa mwenye mkataba mdogo ana miaka 2. Sasa tuvunje mikataba ya wachezaji watano ili waingie watano, unaona inawezekana. Yule kocha asitafute visingizio. Mwenzake Fadlu alikuwa anatembelea elimu na gari inatembea. Kama ana kiwango kidogo ameshindwa aseme. Wachezaji wenye quality kubwa. Wachezaji wa Simba wana quality, asituletee visingizio. Kama mpira umemshinda kufundisha aondoke, waje wengine. Wachezaji watano wa nini?
Kiungo anahitajika, beki wakati mwenye bora zaidi.
Beki bora nani zaidi ya Rushine De Reuck? Tuna Kalamu Kalabwa.
Kaka unataka nini? Kalamu Kalabua yuko pale. Rushine De Reuck, sura sio roho. Sura nzuri roho mbaya. Si yule pale. Sasa amepona.
Chamou Karaboue, unaona mambo yake lakini.
Sasa ndo hayo hayo tuliomsajilia. Kocha sikiliza wewe. Kama mpira umekushinda, turudishie timu yetu mapema, tutafute makocha wanakuweza. Kwa sababu hao wachezaji watano Afrika hii dirisha dogo na watu wapi? Kuvunja mikataba wachezaji Afrika, timu yenye jeuri hiyo ni Yanga. Allan Okello wamevunja mkataba yule. Hey. Kwa hiyo kocha asiletee visingizio. Wewe kocha bwana, kama mpira umekushinda achana nao, kwa sababu Simba hatuna uwezo wa kuacha wachezaji watano. Pale atachwa nani watano, watoka kina nani?
Kwala yu.
Haya, Mukwala, Soa, Chamu,
Soa yu. Chamu. Kuna viungo kina Kante wa.
Kante wanne,
Mwingine nani?
Mpanzu, Mutale watano.
Mutale.
Sasa hawa wachezaji watano, hiyo mikataba kuivunja ni gharama. Timu sasa hivi hali yetu tunaijua wenyewe.
Mbona Yanga wenyewe wanatoa wachezaji wengine mpaka kwa mkopo na wanaingiza wapi hawa wa kigeni?
Kwani Simba tuna GSM?
Mna Mo Dewji.
Sasa Mo na GSM ni tofauti.
Lakini nani tajiri hapa?
Tajiri GSM. Mimi niwekee Mo na GSM hapa, tajiri GSM.
Kwa nini?
Tajiri hana maneno mengi. Sifa ya kwanza ya tajiri, haongei sana. Alafu GSM hapendi yani kujulikana julikana, sifa sifa. Ndio sifa utampa wewe uwanjani. Huwezi kumkuta anajitangaza ametoa shingapi. GSM ni tajiri kuliko Mo, angalau hata usajili anaofanya. Angalau wachezaji bato wanalopambana nalo. Unajua Yanga anasajili wachezaji kwa gharama. Kufaulu au kufeli ni mchezaji mwenyewe venye anavyokuwa. Lakini wachezaji wanaosajiliwa Yanga wanatoka huko walikotoka ni wakubwa. Wana profile kubwa na quality kubwa. Labda huenda mazingira wanashindwa kukopi kwa haraka na wanashindwa kuendana na kasi ya Yanga. Kwa hiyo GSM ni tajiri kuliko Mo. Uwezo wa Simba kuvunja hiyo mikataba hatuna kwa sababu hatuna GSM kaka. GSM angekuwa Simba ingewezekana.
Sawa, lakini leo ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar na zawadi ya mapinduzi ni saa 5 kamili usiku. So far kwanza tuanze kuchambua hizi taarifa kutoka Uganda na vyanzo tayari vimeshathibitisha, na wewe pia nadhani umeona picha ambayo tayari na kialama cha kusajilia kwamba Allan Okello nao ni green and yellow. Nimesikia baadhi ya watu kwanza, mchezaji huyu kuja Young Africans kuna kitu gani ambacho unakiona anaongeza kitu kwenye kosi Yanga kabla ya kuzungumza mambo mengine?
Kwanza Allan Okello ni wonder kid. Yule sio wonder kid kama Joshua Mutale. Unaambiwa miaka 22, ukiangalia sura miaka 40. Uongo. Sura ya Mutale inaongea kabisa ile sura miaka 40. Lakini ukiangalia kwa makaratasi miaka 22. Allan Okello ukiambiwa na miaka 23 ni 23, ukiambiwa na miaka 20 ni 20. Sura yenyewe inafanyaje? Inaongea. Alafu pili, yule ni star boy wa Uganda. Unajua timu ya taifa unaona mchezaji anapewa penalty AFCON. Yule ni star team. Alafu kitu cha tatu, Allan Okello ni mchezaji mkubwa, anashambulia, anafunga. Kwa hiyo kama ndo atamtumia kama zawadi, kiukweli itakuwa ni bonge la gift sana Mapinduzi. Watu wa Zanzibar watakuwa na bahati kumuona Allan Okello kwa mara ya kwanza.
Sawa, nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Simba ilikuwa haina uhitaji wa Allan Okello kwa sababu wapo wengi wenye kiwango kama chake, kina Chasambi, sijui kina Mutale na wengine wengi ambao wametajwa na kiwango kama cha kwake.
Unajua sio kwamba Simba tuna wachezaji wabaya. Shida ya Simba ni timu Mo na timu Simba. Simba Chasambi ana uwezo mzuri tu.
Kama Allan Okello kumzidi.
Hawezi kumfikia Allan Okello, lakini ana uwezo wake binafsi ni mzuri. Ana uwezo hadi wa kujifunga Chasambi.
Sasa ni uwezo mzuri.
Uwezo mzuri. Awe, ashafungaga goli katikati ya uwanja. Ana uwezo wa kufunga. Kumfananisha Allan Okello na Chasambi ni kukosea heshima mpira wa duniani sasa hivi. Yaani kulinganisha usingizi na kifo sio sawa. Allan Okello na Chasambi ni mbingu na ardhi. Ni kujitetea tu, lakini Allan Okello ni aina ya mchezaji ambaye sisi wenyewe tu tunamtolea macho.
Na taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnamhitaji na mlikuwa wa kwanza kutuma ofa.
Na ofa zilitumwa, sema zile ofa zilikuwa mchekea, watu wakiangalia sasa ofa gani? Yaani mchezaji wa kusajiliwa kwa milioni 80, hapo unasikia una ushahidi. Hapo ndo kikamatwa, tupe barua tuloituma. Lakini kiukweli Allan Okello hawezi kufananishwa na mawinga kirahisi rahisi. Zile ni levels za kina Pacome, kina Max, kina Mpanzu. Kama ukisema Simba tunaye Mpanzu, mimi nitaamini kwa sababu Mpanzu ana quality ya Allan Okello akiamua. Lakini pili, Allan Okello Yanga ataongeza kwa sababu ni mtu anaenda kushambulia. Kwa sababu unajua kuna sometimes wakacheza bila forward. Ukicheza bila forward inabidi uwe na mawinga wenye uwezo wa kufunga na kushambulia box. Allan Okello ana sifa hizo. Kama watamsajili Yanga ni mchezaji muhimu.
Sawa, mwingine ambaye anazungumziwa hapo ni Depu, shambuliaji ambaye na yeye anavaa jezi namba 29 kama Prince Mpumelelo Dube, ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Andy Bobwa Boyeli ambaye amerejea Sekhukhune. Yanga walikuwa na uhitaji wa usajili wa aina ya mshambuliaji kama Depu.
Yanga bado wana shida ya mshambuliaji. Bado Prince Dube ni second striker. Sio mshambuliaji mbaya, ni second striker. Na Dube amesaidia Yanga kupata alama 6.
Namba 4 kimataifa.
Alama 4. Alama 4 CAF Champions League, amefunga goli la pekee Zanzibar pale. Kwa sio mchezaji wa kumbeza, lakini anahitaji backup forward ambaye anaweza akasimama naye pale mbele, maisha yakaenda. Kwa hiyo kama Depu niliyemuona AFCON ndo Yanga watamsajili, atawasaidia.
Na wamevunja kibubu, inasemekana almost milioni 800 700 zimemsajili mchezaji huyu.
Yaani kitu ambacho nijazie nyama hapo, usajili wa Yanga msimu hauko chini ya dola 300,000 kimataifa.
Kimataifa.
Yaani hiyo ni target walioiweka, dola 300,000. Unaambia usajili wa Okello, jamaa alivyoenda aliuliza huyu shilingi ngapi, akaambiwa dola 250,000. Akaongeza dola 50,000 kama kifungashio. Akasema sisi target yetu ni dola 300,000. Oh, ni pale mwenyewe jamaa piga hadi picha anashangilia.
Kani kaongezewa elfu dola 50,000 kama Mchongo.
Kaongezewa. Haki ya Mungu. Akasema si mchezaji wa dola 250,000 kwetu acheze.
Achukue. Kwa wakampandisha bei.
Hatuchukui. Wakampandisha thamani pia. Kwamba Allan Okello una deni.
Kwa hiyo Depu na mwana kutoboa Yanga.
Anaweza akatoboa akafeli. Unajua bana, ligi ya Tanzania ina vitu vingi. Kama ulikotoka wajui waganga na wachawi, wakaja ukatoka huko mzuri. Ukija Bongo ukalogwa, shughuli kaishia hapo. Unamwona Che Malone Fondoh alikuwa anazima AFCON. Kameruni panga pangua. Lakini alipokuwa Simba ilikuwa njia panda ya magoli ile. Ushanielewa? Kwa ligi ya Bongo ina vitu vingi. Depo anza akatoka mzuri akaja Bongo akawini au akabuma, kwa sababu utalogwa na vilabu wapinzani. Utarogwa na wanaokuchukia. Utarogwa na uchukia uongozi wa Yanga. Utarogwa na mechi, labda unaenda siku ya mechi mpinzani wako akakuloga.
Labda dabi.
Labda dabi ukalogwa. Yaani utarogwa kila engo. Mwanamke anaweza kukutongoza ukakataa akakuloga. Kwa hiyo azakatoka kule mzuri, anacheza vizuri, akaja Bongo akabuma. Tunachotakiwa kufanya wa Tanzania, kwa sababu Yanga anayewakilisha Tanzania, ni kumwombea tu Depu awe katika kiwango kizuri alichokionyesha AFCON, akionyesha Yanga pia.
Nasikia bana mmempa mkataba yule ya Mwangosi, mkataba shambuliaji Simba mmempa mkataba.
Mwanangu yule kweli yule. Hivi yule ana tofauti gani na Mashaka Mashaka?
Chongo.
Mwanangu washasajiliwa wachezaji wazawa so chini ya 8 hadi 10. Wanacheza msimu mmoja, msimu mmoja, msimu mmoja. So vizuri.
Na Wesu umemtoa kwa mkopo Polisi Kenya.
Hebu angalia Awesu Awesu maskini alivyokuwa anakiwasha pale Simba, maestro.
Umemtoa KMC na wako.
KMC amewaka. Yaani kikweli kama ningepata nafasi ya kuwashauri wachezaji wazawa, ningewashauri wasiende Simba.
Do.
Wanaenda kuua viwango vyao. Unamwona yule Mashaka Mashaka alipigwa benchi, analingana goli na Mukwala. Goli mbili, goli mbili. Ligi imeanza, akapigwa benchi. Haijulikani sababu ni nini. Kama kufunga, sasa anafunga Mashaka Mashaka. Lakini alipigwa benchi goli mbili. Akapigwa benchi mpaka kesho. Sababu hazijulikani. Wanaenda kucheza wachezaji wa kigeni. Mchezaji mzao ukienda Simba, kwangu mimi ninavyoona, unaenda kujiua mwenyewe, kwa sababu nimeona wengi wenye viwango vizuri wanakufa. Chasambi kagoma kwenda Ulaya, kaenda Simba, kaenda kufa bana. Chasambi yuko wapi? Barua yuko wapi? Wachezaji wenye vipaji na viwango vizuri wanakufa.
Mzee wa Jambia Wilson Oruma kuhusiana na kusema kwamba Singida Black Stars ipo kwa ajili ya Young Africans, haipo kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Wewe kama mdau wa soka, shabiki, unalipokeaje swala hili ambalo amesema Wilson Oruma?
Na mi kwanza nimehuzunishwa sana na ile taarifa, kwa sababu Kwa mchambuzi ambaye anayesikiwa na watu labda let's say 10,000 tu kupotosha umma kiasi kile, mimi nadhani ni kosa kisheria. Ushanielewa? Na hili linasababishwa Wilson Huruma kuwa na huu mwendelezo ni huruma na Yanga kujikuta kama wako busy na vitu vya msingi. Sometimes wajinga kama wale unawashughulikia kwa sababu anaongea ujinga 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 mbele za watu. Singida ni timu ya mpira na imesajiliwa kisheria. Ushanielewa? Singida ni aina ya timu ambayo ina supply wachezaji Tanzania nzima kwenye vilabu. Sasa inakuwaje unatoka from nowhere, wewe mchambuzi umelala sijui umekula nini usiku, unakuja kusema Singida ipo kwa niaba ya Yanga? Kwani Simba mna wachezaji wa Singida?
Yupo jana.
Yupo Soa Kagoma alitoka Singida akakiwasha vizuri, na mpaka sasa hivi nilikuwa nasikilizia kuna wachezaji tunawafukuzia pale, unaandalia mazingira Edio Mande sio mara yule nani Trabita. Na Singida nimwambie tu Wilson Huruma ndugu yangu, Singida ile ni klabu ya mpira yenye uwekezaji na wenye matajiri wa ukweli. Sema kinachomuuma roho ni wale wachezaji wa Singida wanapoenda Yanga wanafanya vizuri.
Kwamba anaumia.
Anaumia. Yaani Wilson Huruma na maumivu kwamba wachezaji wa Singida wakienda Yanga wanafanya vizuri, lakini hem tuangalie wale wachezaji ambao wanatoka Singida kwenda Simba. Kinachowaathiri wale wachezaji ni mazingira mwanangu. Environmental issue, kwa sababu Yanga wako tight sana mazingira yao, wanadili na afya ya mchezaji, wanadili na psychology, wanadili na vitu vingi sana. Yaani wewe ukifeli Yanga kucheza ni wewe tu na matatizo yako. Sasa unajikuta kwamba pale Simba Jonathan Sowah kaenda pale The Black Lion. Kipindi anatoka Singida kwenda Simba alimsifia. Sasa leo yeye anamsema Singida kwa kipi? Kwa hiyo basi tuseme na Singida ipo kwa niaba ya kutimiza ndoto za Simba sasa.
Anasema kwamba kwa nini wamchukue Tchakei alafu wamrudishe tena? Yaani uone kama kuna michezo anaiona.
Tchakei ni mchezaji wa kigeni na inaonekana orodha ya wachezaji wa kigeni Yanga imejaa. Sasa kama orodha imejaa wako 13. Alitaka Yanga wafanyeje? Wanaangalia kwa nafasi anaocheza Marouf Tchakei na umuhimu wake. Kama angekuwa na umuhimu zaidi angebaki. Lakini nafasi anaocheza iko tight na Marouf Tchakei sio Mtanzania, sio Msukuma kama wenzake. Yanga wafanyeje? Wamsajili mchezaji kwa niaba tu ya kimataifa haiwezekani. Kwa hiyo apunguze chuki, apunguze chuki, apunguze wivu, na kama labda Yanga hawapokei simu zake aseme hii, aseme bana mimi Yanga hawapokei, hawajibu message.
Wewe unaamini kwamba Singida ipo kwa ajili ya Young Africans?
Mimi naamini Singida ipo kwa niaba ya ligi ya NBC na malengo yao, kwa sababu Singida sasa hivi iko group stage. Singida mwaka jana amecheza finali, umeelewa, ya CRB Confederation. Sasa ukisema kwamba ni timu ambayo ipo kwa niaba ya kutimiza malengo ya mtu, ni kama unakuwa unawakosea Singida. Na
Yeye concern yake ni kwa nini wachezaji wazuri wanawaachia katikati wakiwa wanaendelea na mapigano.
sasa hao wachezaji wabaya wanaobaki ni wakina nani? Wewe ndiye niambie Singida. Mchezaji mbaya anayebaki Singida nani? Singida sasa kacheza na Azam pale nungi nungi. So wamekaushana damu pale. Azam ambaye amekuja sisi Simba tumecheza naye tumefungwa. Sasa unasemaje eti wachezaji wazuri anawaachia? Singida ana wachezaji wengi. Ana wachezaji wengi. Waache wivu kwa sababu ni aina ya timu ambayo imepata mafanikio kwa muda mfupi na ni aina ya timu ambayo ina mahusiano mazuri na Yanga. Watu wanaumia. Unaumia nini? Kwani Singida Simba tulienda kumwomba Soa, tumepewa. Tena Soa alikuwa mchezaji muhimu kuliko hata huyo Tchakei. Soa alimtoa wakatupa tena bure. Sasa unataka ulalamike nini? Simba inafanya vibaya sio kwa sababu ya wachezaji wa Singida. Yanga inafanya vizuri sio kwa niaba ya wachezaji wa Singida. Asitafute pa kufia. Mimi kila siku nawaambiaga wachambuzi, msitafute kiki za kijinga. Nendeni kwenye ithiki yenu, kwa sababu unavyoandaa mazingira hayo unatuaminisha nini sisi? Tuamini nini kwamba labda Singida ni tawi la Yanga au labda ile Singida wachezaji walipwa mishahara na GSM? Aache ujinga bana, awe serious na kazi yake.